Bwana, good morning and match day guys.
Ai we, sio leo, sio leo. Sio leo.
Sisi Crystal Palace leo.
Sio leo, ni kesho.
Ni kesho.
Ni kesho.
Inafaa ikuwe leo. Crystal Palace kama mko busy mtuite leo bwana. Basi iko na mafuta, ndege tumeweka mafuta, Todd Boehly iko na pesa. Bwana kama mko busy tukuje leo. Crystal Palace kama iko busy bwana tukuje leo bwana, tumeboeka. Tumeboeka, ni siku ngapi hizi hatujacheza? Siku ngapi hizi sioni profesa pale kwa touchline? Profesa wa miwani nimemkawia bwana. Kijana wa to note. Siku hizi hata to note huyu ni hatari bwana. Ai, Crystal Palace kama mko busy tukuje leo jioni, leo saa 8 ama after lunch. Ninyi muamue mtuambie bwana, DM haraka haraka Crystal Palace. Mudm haraka haraka, kupigwa labda ngeta sisi. Sisi kupigwa labda ngeta. Kesho. Kesho. Ai bwana itakaa mbaya.
Mateta, sir. Mateta, Mateta sir, unaenda wapi asubuhi hii Mateta?
Ninaenda huko.
Unaenda wapi Mateta?
Nini?
Nasikia uko na game na Chelsea.
Na nani?
Na Chelsea bana.
Chelsea.
Chelsea.
Chelsea wewe umeona wakiwin.
Ni wabaya.
Chelsea si wana struggle kuwin.
World champions.
Hao ati World Champions. World Champions kitu gani?
Ni wabaya wale.
World Champions kitu gani wanakimbizwa kila game?
Vijana wa Liam.
Si juzi kidogo wamekimbizwa na Pafos vibaya sana. Si Crystal Palace iko na Mateta.
Wako na Mateta.
Iko na Sarr.
Wako naye.
Iko na Dean Henderson. Iko na Adam Wharton.
Wako na kila mtu. Ako.
Iko na ule Juni Hooks.
Ako.
Juni Hughes.
Ako.
Ni kubaya. Ati Chelsea piga Crystal Palace.
Hivyo ndo wanasema.
Wapiga Crystal Palace gani?
Wanasema watapiga Palace.
Palace gani?
Hii Palace moja hii.
Palace gani?
Wao ni world champion, usisahau Palmer.
Nani atafunga?
Hao ni world champion. Wako na Palmer, wako na Palmer.
Nani atafunga? Palmer.
Wako na Palmer.
Palmer hata baridi siku hizi asikii.
Enzo.
Huyu amekuwa mgonjwa. Sina nasikia ati anataka kuona Man U. Anataka sasa tutaki Palmer. Hatutaki Palmer.
Hutaki Palmer.
Wewe unataka mgonjwa. Unataka mtu mgonjwa.
Hutaki baridi, hutaki baridi, hutaki baridi.
Sisi tuko na baridi ya kutosha. Baridi yetu Old Trafford imetutosha. Ati nataka kuambia Chelsea haiwezi piga Crystal Palace. Piga Crystal Palace gani? Labda tu wajipige.
Unajua Rosenior hajapigwa kwa ligi.
Unajua Chelsea are traveling to Selhurst Park kupatana na Crystal Palace. Hiyo game naye to expect nini?
Unajua Rosenior hajapigwa kwa ligi. So itakuwa ngumu kwa Palace kupiga.
Si ni game moja tu ya ligi amecheza.
Si ndio hajapigwa? Hajapigwa kwa Hajapigwa kwa ligi.
So ulikuwa unataka apigwe kwa hii game moja. Tuendelee.
Huyo akipata Palace na Palace sahii hawana Guehi. Unajua tulikuwa tunaogopa Guehi.
Mateta.
Guehi ndiye alikuwa shida hapo, bao zilikuwa zingi, lakini Hatuogopi Lacroix.
Hamuogopi Lacroix?
Mateta in fact hata last game tulimwekea Acheampong akashindwa kufunga. So sasa sisi shida yetu ilikuwa tu Guehi na Guehi hayuko.
Marc Guehi.
So zitaingia pale. Liam atashine nayo na si aliipiga na Strasbourg tayari.
Umesema Liam Rosenior anaenda kupiga Oliver Glasner.
Alishawapiga na Strasbourg tena comfortable. Sasa akipata na Chelsea itakuwa aje? So Liam Rosenior pale ataipiga comfortably. Naona hata hiyo siku Estevao akifunga sasa.
Talking about Liam Rosenior. Huyu jamaa amecheza ame coach 4 games. Champions League, EFL, Premier League, FA pia.
Yeah, Premier League.
Hizi game zote amepigwa kwa game moja peke yake. Na ni Carabao amepigwa na nani?
Yes.
Na Arsenal.
Yes.
Unadhani anaenda kuongeza ingine?
Si tumepigwa Carabao juu si kikombe yetu, si wenye kikombe ya wenye hiyo kikombe ndio walitupiga.
Oh, wenye kikombe
Yeah, hata sitaji jina.
Score prediction basi kwa game itakuwa ngapi?
Hiyo ya Palace.
Yeah.
Aya Palace tutawatandika ka 3-1 hivi.
3-1.
Yeah, 3-1. Yeah.
Liverpool, why? But not to worry, we will do our own for Crystal Palace tomorrow.
Chelsea against Crystal Palace. Utasikia ati kuna mtu anasema ati oh, Crystal Palace ni kali, itapiga Chelsea. Wacha nicheke. Ha ha ha. Nicheke tena. Ha ha ha. Uko sawa? Tingiza kichwa, uko sawa? Eh? Uko sawa kweli? Hii Chelsea ipigwe hii. Chelsea ya new coach anaitwa Rosenior. Nyinyi mnajua timu yenye imebadilisha coach. Nyinyi mnaona itapigwa kweli? Na mnataka Chelsea ipigwe, Manchester United ishinde. Chelsea tuache aje Chelsea nyuma. Mnataka kesho kwa table Chelsea baki nyuma kwa nini? Si tunafuatana. Si tukiwa mbele Chelsea natufuata nyuma. Tunafuatana tu hivyo. Na tutafuatana mpaka tufike top of the table. Tutoe huyu jamaa hapa juu. Tunaenda na Chelsea. Chelsea ipigwe kesho na Crystal Palace. Mtashangaa. Hii game ya kesho Chelsea piga Crystal Palace 3, wao wasifunge chochote. Manchester United tunaenda kutandika huyu mtu 2, asifunge chochote. Tunamshukisha hapo penye yako. Guys, ni kubaya.
Game week 23. Kesho tunacheza pale Selhurst Park. It's an away match versus Crystal Palace. Chelsea versus Crystal Palace. It's a London derby. Rosenior ball. Tikitaka. Unajua sisi kama watu wa Rosenior hatupigiki. Na wenye walitupiga walikuwa wanyonge na tutawapata tena na tutalipisha. Then hakuna hii match nyingine nasikia kila mtu anaongelea Manchester United versus Arsenal. Hiyo hainihusu. Kesho nimetangaza msimamo wangu, nina support the Emirates Stadium.
I am supporting the Emirates Stadium tomorrow. As a Chelsea fan, I'm not supporting Manchester United, I'm not supporting Arsenal. Si support mwenye atauana uane, mwenye atakufa akufe, hiyo ni shida yake. Mimi nisishikiwe mtu na mwingine asiseme ati nimesema ashike mwingine ndo asibebe kikombe. Akitaka kubeba abebe, mwingine akitaka kwenda juu yangu aende. Mimi nitacheza game zangu vizuri na nishinde. Mi bora nishinde versus Crystal Palace. Hiyo nao lazima nitashinda. Anyway, tunavaanga hizi jezi kesho tukicheza away match, hii ndo away kit na kuna kuanga na third kit. Tunaweza cheza na hii ama tucheze na hii. Away match zote zinachezangwa na third kit ama away kit. So, nunua jezi kwetu pale Zele Sports Style Hub. Namba zinakuanga nimepin hapo kwa bio. Unaingia hapo unasema, "Cheki, nataka away kit ya kesho. Twende tukakazie hii Crystal Palace. Tuwatandike." Alafu wale wengine akitaka kuuana, wanyonge wawili wakicheza, mimi siwezi ingilia. Vita vya panzi, furaha ya kunguru. Kazi yetu ni kukaa chini na kujiangalilia.
Liam Rosenior ametoka pre-match interview kuongelea game ya Chelsea na Crystal Palace kesho. Wadau, let me tell you, the first thing Liam Rosenior ameongelea ni Cole Palmer. Kitu ya kwanza nataka mjue, Cole Palmer is back in training, Gaffer ameconfirm hivyo. And then akasema kuna hizi rumors ambazo mnasikia huku. Kuna hizi rumors mnasikia sijui kwa Sky Sport, sijui Palmer anataka kwenda Manchester United. Gaffer amesema those are pure speculations. Ameongea na Cole Palmer not once and Palmer amemwambia he really loves Chelsea and he is going nowhere. So jana nilisema ni speculation, rumors, mapundits wanatafuta kitu ambayo itawafanya waende viral, but Palmer loves blue. Palmer ndiye alitupea hii badge ya Club World Cup jamani. He is going nowhere. Another thing akasema Dario Essugo amepick up injury. Yeah, again na Essugo atakuwa out for a month or so. And then another thing akasema Jorgensen ako fiti, like walimpima wakaona atakuwa game ya Crystal Palace, lakini game ya Napoli he will be back. Yes, Gaffer akasema kesho game itakuwa rahisi. Wadau, game itakuwa rahisi ya Crystal Palace. But amesema we are going there, we do our best, we win. Yeah. Ni nini 3 points? Yeah, tunataka 3 points pale. Hakuna kitu kingine tunahitaji weekend. Itupe motivation tukiingia Champions League na Napoli on Wednesday. After hapo tunaenda kwa ile vita ambayo nimekuwa nikingoja sana. Arsenal pale Emirates. After Napoli tuko na Arsenal pale Emirates date 3. Itakaa mbaya date 3 mwezi wa pili. Note the date kwa sababu hiyo siku unaweza sikia nimelala police station nikipiga mtu. Note the date.
Chelsea vs Crystal Palace, hii ni game ambayo itakuwa on Sunday na I think Chelsea wanafaa washinde game kwa sababu form ya Crystal Palace in the past four games imekuwa mbaya na tunafaa tuonyeshe hawa na tuingie hapo top 4 na
Good morning my neighbors. It's a match day. Leo nimeamka tu kungoja game. Ukiniona hivi nimeamka tu kungoja game. Kuna Chelsea versus Crystal Palace. Na match ingine yenye inaendelea leo ni ya Manchester United na Arsenal. Chelsea kichwa. Wekelea Chelsea to win. Manchester United and Arsenal both to win. Mimi si support mtu mwenye atalimwa ni shida yake. Leo tunasema vita vya panzi, furaha ya kunguru. Kazi yetu ni kukaa kando, tuone mwenye atapigana. Mandugu wawili wakipigana, usiingilie vita, wewe ndio utalimwa, utabaki katikati. Sasa sisi kama Chelsea fans tumeamka kuwatch this drama after game yetu imecheza ya kwanza, sasa tuwatch hii drama ingine. Anyway, nimeamka kungoja game. Tupatane masaa na may the best team win na Chelsea pia ishinde.
Liam Rosenior ameconfirm kwamba Cole Palmer hako tayari kwa mechi yetu kati ya Chelsea na Crystal Palace ambayo itakuwa inapigwa on Sunday.
Mashabiki wa timu ya Chelsea mnasemanga Onsongo, wewe unaongea sana, Songo unaongea sana. This weekend mnacheza na Crystal Palace, mko away dhidi ya Crystal Palace saa 11. Bila shaka itakuwa ni mechi ya Sunday. Kama ni fan wa timu ya Chelsea na uko na confidence ndani yako, unajiamini, unasema mtapiga Crystal Palace, niambie hapo kwa comment section mtapigaje Crystal Palace? Najua ndio Crystal Palace wamepoteza baadhi ya wachezaji wao ambao ni muhimu sana, ikiwemo Marc Guehi ambaye ameenda kule Manchester City pamoja na Eberechi Eze ambaye alikuja Arsenal. Key players ambao ni wa muhimu sana. Alafu kocha wana complain complain, manake wanauza wachezaji na wamletee wachezaji, shida kubwa sana. But trust you me, akina Adam Wharton, akina Willie Hughes, Ismaila Sarr, Jean Philippe Mateta, bado hiyo timu ni nzuri sana, na I'm really worried, si hata kuwa worried hii game.
Wacha tu, sitaki kuongea. Nimesema mniambie hapo kwa comment section. Sitaki kuongea. Mniambie kama ni fan wa timu ya Chelsea na unaona mtapiga Crystal Palace. Mimi sitaki kusema matokeo because nikisema mnasema Onsongo wewe unaongeanga sana.
Did Palace play last night? Because you're first on Palace Chelsea too.
They didn't play last night. No, they didn't.
Right.
This is a hard game to call as well, but I think I have to go with Chelsea. Just because Palace's form's falling off a cliff. Mateta's saying now he wants to leave. I mean, it's just a real mess there at the moment. You know what I mean? So I think Chelsea will sense blood and get the job done.
Yeah, I've gone with the Chelsea one on that. I think Palace are not the team they were. And yeah, they're not going to be when you're losing your captain and the manager. The players are going to switch off a little bit as well.
Guys, today Crystal Palace is going to cry in our hands.
Crystal Palace versus Chelsea tomorrow by 3 p.m. This will be Liam Rosenior's second game that he will not be winning since he became Chelsea's head coach. I mean, the first one was against Arsenal, and this Crystal Palace one will be the second that he will not be winning. Actually, I'm expecting a draw, but Chelsea, I have to ask, how are you guys going to cope without Tosin to hold your back line? Which means that Mateta and Eddie Nketiah, you better come out, oh, attack Chelsea, fire them like this, score 2 goals, 3 goals against this club. They don't have anybody to hold their black line for them. I mean, Tosin is not available. And Levi Colwill is most likely not going to be available. Anyway, we are seeing Chelsea and Crystal Palace head to head, and we are seeing that their last 3 games under Oliver Glasner, Crystal Palace, Oliver Glasner against Chelsea ended with draw. And Chelsea's last game against Crystal Palace ended with draw, which was in August. Although Eze is not available, Eze is now in Arsenal. But then, even though, I mean, the last 2 games that Chelsea played against Crystal Palace, Eze scored. And then Guehi, I don't even know why Crystal Palace would give Guehi to Manchester. Like, why will you give that wonderful player to Manchester City rather? Manchester City. Why? But that's by the way. And then Sarr is not going to be available because he's injured, right? I think he injured since last year. But then there's Mateta, there's Eddie Nketiah, and please, Crystal Palace, Ejo, use Benitez against Chelsea, because I know that Chelsea will want to, Chelsea can be a little bit clinical in that squad. I mean, my son Estevao, that guy is amazing, fast, a dribbler. The guy, Estevao, they give bulls on top each. So I want you to use him. And then Garnacho, you see that Garnacho guy? That guy, they always like showcase himself, he likes to show. So I want you to, Pedro Neto has not been that giving, but then I think he scored in their life. No, I think he had a shot on target. So that guy can be a little bit threatening, even though he has not been at his best. But that's why I want you to use Benitez. You know Benitez against Arsenal. Benitez showed us shege in that game. If not for Benitez, before beat Crystal Palace before we enter penalty. So I want you to use Benitez as a goalkeeper, not Anderson. Anderson has not really been giving me the vibes lately. He has not really been giving me the kind of saves I've been expecting. But Benitez has been awesome. So I want you to use that Benitez guy, because Benitez will take this game against Chelsea personal. So I want you to use that guy just in case Estevao or Pedro Neto or Garnacho or Kofama is that one player. So please, yes, thank you. Crystal Palace. If this game ends goalless, it's better for me than for Chelsea to even score a goal or win this game. Thank you.
Crystal Palace away. Yo, guys, I will not lie. This game worries me. I am bothered about this game because Crystal Palace, I can't even remember the last time they won a game in all competitions. They have been poor. They have had poor form. They're currently 13th in the Premier League table. And I'm sure tomorrow they will be looking for how to get 3 points, not even a draw. 3 points. Because they will look at Chelsea and they will see that, oh, there's an opportunity here. And it will not shock me. I'm not trying to be pessimistic here, guys, but I'm just trying to be just looking at the situation of things. And this is the kind of game that Chelsea, I don't know. I don't know what to expect. It's a derby. So yeah, there's a lot going into this game. We're currently 6th in the Premier League table, looking to bounce back with and continue this positive run of form. Although our performance have not been the best, the Brentford game that we played last in the Premier League has not been the best. Even the Pafos game, not the best performance, but we've been able to pull out wins from those two games. So let's just continue with this momentum. I'm very, very cautious. I'm cautiously optimistic about this game. I just hope we have the quality to win this game. Of course, we have the quality, but again, with Chelsea, we're so all over the place that I don't even know what to expect. I don't know the Chelsea that we turn up. I really don't know, and a lot our wingers have not really been performing the way we expect them to perform. Garnacho, Neto, honestly speaking, I don't even think I want to see either of them play. Maybe Neto can start, but I want to see Estevao in that lineup. There is no reason why Estevao should not play, should not start. I really don't understand why we're keeping him on the bench to do what? He's our best winger, believe it or not. He's better than Garnacho. He's better than Neto right now. So why are we not playing him? I don't know. It's not like he's injured. He's fine. Guéhi is not available, but that does not mean that they don't have players like Lacroix, Lemar, Adam Wharton, who has been very good for them. One of, in fact, their most important player this season. So yeah, we really, really need to show up. I honestly speaking, I'm tired of the L's. I'm tired of the draws. I'm tired. My scoreline prediction for this game is going to be, my head is telling me draw, guys. Another draw, because in the first leg, we drew the game. We played 0-0 draw. But I'm still seeing a draw, guys. Maybe like a 1-1 draw. But my heart is telling me I see 2-1, 2-1 win.
Fans, I'm here again. Sunday, we will be playing against Crystal Palace. We need your support again.
Hotter than the rest.